Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika sehemu yetu ya Kenya Halisi. Niko naye studioni msanii maarufu kutoka Mwambao, Pwani. Amevuma sana mjini Mombasa. Amewa katika safu ya muziki kwa muda na hii leo yuko katika studio zetu kutupambia sehemu yetu ya Kenya Halisi.
Yeah.
Amoury Beyby, kuanzia mwendo saa 12:30 tumekuwa nawe.
Yeah.
Sasa hivi tunazungumzia masuala ya muziki.
Yeah. Masuala ya muziki kabisa.
Karibu.
Asante sana, nashukuru sana.
Safari yako ya muziki imekuwaje kwa ufupi tu?
Yeah. Yeah, imekuwa ndefu lakini upande wangu ulikuwa mfupi sababu ulikuwa nina usaidizi mkubwa kuanzia mwanzo mpaka nilipofikia.
Ah, usaidizi upo. Je, wasanii wengi wanakosa usaidizi, wanavuma leo na kesho wamepotea.
Yeah. Usaidizi kweli boss. Ni kweli kwa sababu sisi mwanzo tulikuwa tuna studio yetu ya audio na vile vile tuna production yetu ya video ilikuwa manager yangu Lil Gaiji kwa mimi naye partners ya production na video.
Naam.
So inakuwa rahisi sana kufanya video wakati naotaka.
Naam, umetoa nyimbo ngapi?
Sasa hivi peke yangu ni miaka 3 ni nyimbo 3, lakini tupo kwa kikundi Surf Clan nyimbo karibu 100 tuseme.
Naam. Kwa hivyo ilianza na Surf Clan.
Surf Clan ni kwa mimi na Shirko ya.
Aha. Hebu kidogo wakumbushe kama unakumbuka nyimbo moja uliperform na Surf Clan, kakora kidogo.
Yeah. Hey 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 hey, asikutoe roho, kila mtu ashagonga. Hey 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 hey, asikufanye bwege, machizio atakucho. Ya, ilikuwa zamani kidogo, sinajua.
Zamani sana.
Zilizopendwa, zilizopendwa ya.
Zilizopendwa, lakini unajua wakati huo wenyewe ndio ndo mnavuma. Unajua.
Ya, ni kweli sana tulivuma sana, tunashukuru tulienda mpaka Ulaya.
Aha. Naam.
Ya, tulikwenda German, Holland, Swiss, Austria kwa ajili ya muziki.
Kitu gani kufanya ukaamua sasa kuanza kuimba muziki kivyako, kujitoa katika kundi lile?
Kivyangu ya, kwa sababu tulipokuwa kikundi tulikuwa watatu, mmoja akasafiri, Shirko sasa ni producer wa Yamoto Band Tanzania.
Naam. Naam. Aha.
Ya, so mimi nikaamua niwe solo artist kwa sababu mimi yeye ni producer na ni msanii, mimi ni msanii peke yake.
Aha. Naam. Aha.
So yeah.
Ukifananisha kwa kikundi na kwa solo artist, ipi na manufaa zaidi?
Yeah. Kitu kizuri zaidi ni kwa solo artist, kwa sababu solo artist unajipeleka vile unavyotaka wewe mwenyewe.
Ehe. Naam.
Ya, nenda hivi na lakini kwa vikundi utaka kwenda hivi mwenzako hataki. Tuimbe nyimbo hii hataki.
Aha.
Lakini najua nikiimba nyimbo sawa ni sawa, manager anapasisha tumaliza.
Watu wanasema muziki wa Mombasa, wasanii wa pwani mnaiga sana kutoka muziki wa Bongo.
Yeah.
Je, unakubaliana na wazo kama
No, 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 no. No, sisi sote ni watu wa mwambao, ule ni mziki wa mwambao.
Naam.
So mziki wa mwambao kote huwa unakuwa na flavor moja, taste moja.
Naam.
Kiswahili sote tunaongea Kiswahili, isipokuwa ukitumia ile lafidhi la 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 kibongo bongo utaonekana unaiga.
Aha.
Lakini kwa unaimba Kiswahili sanifu kama vile ninavyoimba mimi, inaonekana ile ni style yangu kimimi yani.
Naam. Lakini licha kwamba lafudhi ni moja, muziki unafanana, mbona wa Bongo unauza zaidi?
Yeah. Ya, kwa sababu kule wanapata support sana, wanapata support matajiri, wanajitokeza matajiri wakubwa, wanawasaidia upande wa videos, mavazi, magari, unakuta wanainuka.
Maarufu zaidi nchini kuliko wenu. Naam. Ehe, lakini hapa
Unaona? Hapa kwetu matajiri inakuwa gumu sana kutukubali sisi kama wanamuziki.
aha.
Lakini wakijitokeza tupe support tutafika mbali kama wale wengine.
Lakini umepata support kubwa katika video yako mpya Sebene.
Sana sana. Kweli, kweli. Ya, hapo kuna Governor Hassan Joho, hapo kuna Waziri Mahmoud Abbas, kuna mbunge wangu Abdulswamad Sharif Nasir.
Naam. Kwa hivyo uliangukia, unajua ni watu wakubwa wakubwa, uliweza kukutana nao vipi na kuweza ku
Ya, watu wakubwa, lakini ya nyimbo za siasa nyingi nimewaimbia mimi ile kipindi iliyopita za Mheshimiwa Abdulswamad zote namwimbia mimi, Honorable Governor Joho nimemwimbia mimi.
Aha. Naam.
Ya, ndio maana sasa niko nao karibu sana, mbali na kuwa labda viongozi wangu ni marafiki vile vile.
Naam. Naam.
Ya.
Mtazamaji, naarifa kidogo mic kama kipaza sauti cha mgeni wangu ina kasheshe kidogo, lakini tutarekebisha. Lakini kama tutarekebisha, tupate video yako mpya inaitwaje?
Sebene.
Sebene.
Ya, Sebene.
Kwa nini Sebene?
Sebene ni nyimbo aina za kipwani pwani tuseme, labda kama chakacha, mduara vile, nyimbo za kukatika katika, lakini ni jina la Kizaire.
Aha. Naam. Dakika zaidi.
Ya, nyimbo za kukatika katika.
Katika.
Ya.
Moja kwa moja basi tupate video yake Amoury Beyby, kibao Sebene.
Ya.
Hayo uwanja ni wako.
Uwanja ni wangu.
Naam.
Tuimbe sote basi.
Na.
Watu wangu he. Ya.
Songa hapo mbele.
Lil Guy G. Producer Toti. Bila shaka. Yeyo. Watu wangu he. Watu wangu he. Watu wangu he. Watu wangu he. Huku ina bamba, kule inatamba. Mziki bomba, sote ni tuimbe tucheze. Sebene, sebene, sebene jama. Mziki mnene, sebene, sebene. Usinyanyasike, cheza sebene.
Na mtazamaji, basi ni Amoury Beyby na kibao chake kipya amekizindua jana.
Yeah. Leo leo straight up, yeah.
Leo asubuhi, leo Straight up asubuhi, na kimeweza kuchezwa tena saa hizi.
Straight up, yeah, mchana. Sasa hivi nashukuru sana, nimepata support kubwa sana.
Bila shaka una bahati. Unajua wengine kupiga miezi kabla ya kibao chao hakijajulikana.
Ni kweli. Lakini mimi leo ulipoanza hapa na hapa, yani TV kibao nasikia zinacheza sasa hivi.
No. Aha.
Yeah, nashukuru sana.
Asante sana kutupa na fursa ya kuweza kuzungumza na wewe katika KTN Weekend na kutakia kila la heri.
Asante. Yeah. Asante sana. Asante sana.
Na mwito kwa vijana mkoani Pwani, msijihusishe na masuala ya dawa za kulevya, kupotea potea.
Nimeshukuru sana. Yeah.
Muziki pia vile vile ni kazi. Vijana kama hawa kina Amoury wamechangamka na kuimarika. Vile vile wewe pale nyumbani unaweza kuimarika na kuwa bora zaidi kuliko Amoury. Amoury, kila la heri.
Nashukuru sana.
Naendelea kutazama KTN Leo Weekend.
Asanteni sana.
Mtazamaji, usiende mbali, Kenya Halisi tutalikunja jamvi na rudi na taarifa za spoti.